Tutie nguvu, tutie nguvu. We worship Jehovah. Tunaomba tutie nguvu Bwana. Ika baba baba baba, ika baba baba baba. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa. Ambia Bwana atupe uwezo, ambia Bwana atuongezee nguvu, ambia Bwana atuongezee nguvu. Kule hatuna kazi, Jehova tuongezee nguvu. Mahali ambapo tumekwama, inua mikono, ongelea maisha yako, mwambie Jehova usiniache, Jehova nishikilie, Jehova enda nami, mambo ni magumu, lakini nisaidie Jehova. Oh yes Lord, somebody worship the Lord. Ongea kwa haraka haraka, ongea kwa haraka haraka. Jehova, niko mbele zako. You know I love you very much. Unajua ninaipenda kazi yako, naomba unihurumie Jehova. Tuanze na kujitangaza. Oh, the blood of Jesus, damu ya Yesu katusaidie. It is a wonder working power. Somebody pray hapo, inua mikono yako, hata kama una nguvu, inua mikono yako, mwambie Jehova, siku zote uabudiwe, siku zote uabudiwe. Oh, ndio hiyo rakabashata. Somebody worship the Lord. Fungua kinywa chako, pigania maisha yako na maombi, pigania maisha yako na maombi. Jitoe kule umekwama, jitoe kule umekwama, jiombee kwa jina la Yesu. Yakabadosa, rekabababa. Somebody pray. Jehova tutie nguvu, omba tu nguvu. Wakati ni mkamilifu, ziko nyakati za mwisho, vita imechacha, vita imechacha, kila mahali ni vita, vita imeongezeka. Mwambie Bwana, empower me. Olakabaza. Jehova unaweza, Jehova unaweza tu, Jehova unaweza. Oh yes Lord. Somebody mwambie Bwana, nipatie uwezo, nipatie nguvu, hiyo kazi nishikilie, mwezi wa nne nishikilie, Jehova nisaidie. Ombeni uwezo, lokatama, jitie nguvu na uendelee. Ni kama Daudi wa Biblia. Lokabababa, yeketedede, lekababa. Jehova, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako Jehova, omba rehema. Kuna watu wanakutafuta, kuna watu wanakupiga vita. Omba tu rehema za Bwana, nihurumie Jehova. Iko nyakati za mwisho, wewe unajua vile napenda hiyo kazi. Jehova saidia. Oh, kata. Pray now. Kila mtu jiombe, mwambie Jehova, empower me. Nimezungukwa na maadui, naomba unipiganie. Ninazungukwa na maadui. Omba rehema tu, omba rehema za Jehova. Bwana nisaidie, kwa kazi nisaidie, kwa maisha nisaidie. Wale uko na familia, ombea familia yako, ikave na damu ya Yesu, wapatie damu ya Yesu. Oh, ibada hizi huwa zinaongea. Ongea kwa ibada, ongea kwa ibada, ongea. Mungu wa ibada akupe nguvu. Tunaomba uwezo. Yes Lord, rehema za Bwana, rehema za Bwana. Inua mikono, omba zaidi. Oh, niombee kila mwanadamu. Pray. Omba, mwambie Jehova, I need your power. Kule sina nguvu. Ihurumie Jehova, ihurumie Jehova, ihurumie Jehova. Pray, pray, pray. Inua wazazi wako mbele za Bwana, inua watoto wako mbele za Bwana, inua ndugu zako mbele za Bwana. Mwambie damu ya Yesu msaidie tu, uwezo wa Bwana. Wewe ndio uko na nafasi ya kuomba, wewe uko hai, omba. Pray. Hata siku za majaribu omba. We are here, my Father. Mwambie Jehova, hatuepushe na ule muovu, hatuepushe na zile mashetani, roho za devil worshippers, roho za maadui. Mwambie Jehova, niepushe roho za mailuminati, roho za mafrimeso. Jehova niepushe. Omba maombi kama hayo, itetee kwa anga, itetee kwa anga. Prayer. Wake up, prayer to the Lord. Wanatafuta kazi yako, omba. Wanatafuta watoto wako, omba. Wanatafuta mama yako, omba. Wanatafuta baba yako, omba. Tuko na ibada kama hii moja tu. Pray now. Leketebedebe. You have the power now. You have the spirit now. Wazime kabla hawajakuja. Wazime kabla hawajakuja. Wazime Jehova. Daudi anaongea, amepoteza mke wake, lakini anaomba tu. Amepoteza mali yake, lakini anaomba. Amepoteza wake zake watatu, lakini anaomba. Watoto wake wamechukuliwa mateka, lakini anaomba. Somebody pray for your mother, pray for your father, pray for your children, pray for your job. Cancel every evil. Yekapatakata. Yes, Lord. Yekabababa. Pray now. Ukipata watu wakiomba, ingia uombe. Ukipata mtu anaomba, jiunge naye muombe tu. Ni nyakati za mwisho. We need the grace of the Lord. We need the grace of the Lord. Vunja vunja mipango yao, vunja vunja mipango yao. Every power now, cancel hizo maroho. You have the power to cancel. You have the power to cancel. Anza kucancel zile maroho zimetuma, ile roho imepangwa ikutese. Cancel that roho, cancel hiyo roho. Tukiingia kwa maombi, tumia hiyo neema ya maombi. Cancel maroho za mauti, maroho na madhabahu zao, maroho za damu kumwagika, zivunje kwa anga. You have the power. Yesu anamwambia Petero, utakapobaki uwatie nguvu zako nguvu. Naomba mtu atumike, mtu atumike kwa hiyo maombi. Pray now. Yekatatata, yebalabadaba, yesadabadaba. Weka ulinzi kule inawezekana. Yekarabababa, yesadiabadoska, rekeketebe. Weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi. Security ya kiroho, security ya kiroho. Vunja mipango yao, vunja mipango yao. You pray, you pray, you pray. Yekatalabusa. Yes, Lord. Vunja vunja kazi za adui, vunja vunja kazi za adui. Kule wamezuia, na wewe enda hapo usaidie mama yako, na wewe enda hapo usaidie baba yako. Kule wamemshinda, enda hapo umsaidie vita. Wale wameshindwa, enda umsaidie vita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Somebody pray. Kila mtu jiombee, kila mtu jiombee. Ombea maisha tu, ombea maisha tu ya kawaida, ombea tu maisha ya kawaida. Usiwe na njaa, usiwe na matatizo, usionewe tena. Labda kuna wakati walizima familia. Vita yenyu ilianza mapema, vita yenyu ilianza mapema. Wapige kabla hawaja kufikia, wapige kabla hawaja kufikia. Just pray for yourself. Pray. Yashakatatata, yazedededede, yakatariabo. Safari zako ziombee, safari zako ziombee, safari zako ziombee, safari zako ziendee, safari zako ziombee. Kuna watu wanatafuta ndoa, waombee hizo ndoa. Kuna watu wanatafuta boma, waombee hizo boma. Kuna watu wanatafuta kazi, waombee hizo kazi. Pray. Ibada ni kuomba tu. We just come to pray. Yesariabado, reketebede, yasoriadabi, yakababababababa. Unaweza wa Father, we give you the glory. Weka ulinzi wale wanakutafuta. You have the power to bind them now. Omba, mwambie Bwana atusaidie, mwambie Bwana atupatie nguvu tunapomalizia ibada hiyo. Chunga isiende more than 25 minutes. Nasema unaweza Bwana, unaweza Bwana, weza, unaka, mwambie anaweza, weza, unaweza, weza, una, mwambie anaweza, Bwana, Bwana, Kweli. Yeah, anaweza. Kila mtu awe free sasa kumwabudu Bwana. Wanaume wote kaa hapa kwa hii viti, kutoka huko wamama waingie huko. Wanaume wote tukae kwa hii viti kwa hapa. Kama wewe ni mwanaume, mwambie anaweza. Tuanze na ndugu wewe, tukae kwa hii viti hapa, tuangalie huku. Wanaume, hata wewe security kuja huku. Wamama waache kusumbuka. Kuja my brother, hao wanaume hapa kuja pande hii. Oh, mwambie anaweza. Ndio wamama wapate nafasi waache kusumbuka huko. Just yako. Simama na miguu yako wale umeketi. Hakuna. Huyu mama ako na mtoto akae pale nyuma, unaweza. Awache kusumbuka na mtoto kwa sababu ya sauti. Pale tu kiti ya mwisho. Fanya. Simama na miguu yako basi mbele za Bwana tuabudu. Yesu muweza. Imba nani? Imba hauimbi wewe. Yesu muweza. Yesu. Mwambie anaweza. Leo Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, mikono yako ikiwa juu sasa, inaachilia neema ya kusonga mbele. Kule ulikuwa umekwama, tunakataa utakwama katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nivushe hiyo laini imebaki, nivushe hiyo laini imebaki. Inakataa kukwama, inakataa kuzuiliwa tu. Kataa roho ya kuzuiliwa, kataa ile roho inakujanga inazuia hatua zako. Una kipindi kingine cha kuomba, hiki ndicho kipindi unaweza ukamwomba Bwana, ukamwambia Kristo mwana wa Mungu uliye hai, saidia maisha yangu. Mwambie Bwana, mimi ni mnyonge, nahitaji nguvu zako, nahitaji uwezo wako, nahitaji neema yako. Jipatiane kwa Mungu fully sasa, jipeane kwa Mungu, commit your life to God now. Jipeane kwa Mungu sasa 100% in Jesus name. Jipatiane kwa Bwana 100%. Mwambie Bwana, fanya mapenzi yako na mimi, fanya mapenzi yako na mimi. Oh. Mwambie wewe ni Mungu na siku zote utabaki kuwa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mbele ya uwepo wa Mungu. Five. In Jesus name. Inua mikono yako, mwambie Bwana, licha ya mambo yote, Yesu Kristo utabaki kuwa Mungu. Kipengele cha maombi huwa ni cha muhimu kwa sababu kinaweza zuia mambo mengi, kinaweza zuia mambo mengi sana. Inua mikono, mwambie Bwana, nizuie chochote kinaweza pigana na nguvu zako. Jipatiane kwa Mungu 100%. We are minus 5. In the name of Jesus. Father, we bless everybody who came to this service. Watu hawa wako na mahitaji hata hawajanielezea, lakini najua Bwana ukikuomba unaweza ukajibu mahitaji yao. Ninawapeana mikononi mwako, ukawasaidie, ukawaonekanie na ukawapiganie. Roho zote zile zilikuwa zimebaki hazijatii uwezo wako, zikatii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajipatiana kwako mia kwa mia sasa, ili utuongoze na ili utusaidie. Usiwe mbali na sisi kwa ibada hii tuko nayo. Kaa karibu nasi Bwana Yesu, utushindanie, utuonekanie, uwe baba kwa wale hawana baba na uwe mama kwa wale hawana mama. Tukikosea utusamee, maana pia kuna wakati huwa tunaenda kando na wewe. Inua mikono yako, sema tu, Bwana Yesu, nitakase roho yangu na uipatie nguvu ya kushinda vita za kiroho.
Bwana Yesu, nitakase roho na unipatie ya kushinda Bwana Yesu, kutoka siku ya leo nitakutumikia.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kutoka siku ya leo nitakutumikia. Sema, ninakataa kila miungu mbaya inayonisumbua, haitakuwa na uwezo kwa maisha yangu.
Ninakataa inayonisumbua, haitakuwa na
Sema, Bwana Yesu, ninakupenda na wewe nisaidie kwa kila jambo na kwa kila safari.
Bwana Yesu, ninakupenda na wewe nisaidie kwa kila jambo na kwa kila safari.
In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Unaweza tukaketi kwa nilitoa toa wazee huko ndio wamama mkuje kuje mbele. Hiyo kukaa mbali. Je, unakaanga pasa gani? Kuja kuja mbele. Hiyo kiti ya nyuma iko hadi mzuri, wacha nikwambie. Kujanga hivi kuna mtu huingia kama amecha. Hao wako pande wamekaa vizuri sana. Lakini hapo unaona hizo kianga kitu kiti tunajisqueeze. Sababu wamama hutoka sana kuliko wazee. Ndio. Kwa hiyo sofa sistaki mtu anakaa. Nataka tumalizie kwa kusema tuko mbele za Bwana na Mungu atatusaidia na neema inatosha. Na ibada kama hii huwa sisipeleki mbio, lakini kawa napeleka mbio kwa sababu ya mambo mawili matatu yale nilieleza katikati ya wiki, na Mungu akaweza kutusaidia. Na kwa sababu kuna wale wengine sikuweza kufikia kwa bahati mbaya, nilikuwa natumana tumana, lakini tutaomba kwanza na Mungu atatusaidia. Zaidi ya yote, Yesu ni Ebeneza. Na ukikumbuka kwamba on Sunday kuna mstari nasoma inasema Daudi aliporudi akakuta wameteka nyara vitu zao, yani wamechukua zile vitu zilikuwa zao. Ametoka kwa vita na vita ikaongezwa. Watumishi wa Bwana ni watu ambao vita yao huongezwa muda kwa muda.
Nilisoma ne First Kings. Just sitahubiri kwa sababu niko na mambo niko nayo. Nilipoteza mama tukiwa ni Monday na ni mipango inaendelea tu, tunazikana Wednesday. Nikaenda nyumbani wiki hii sijakuwa, nikarudi Thursday na nikawa tu sikutaka kuongea sana kwa sababu pia mimi ni mhuduma. Kuna tofauti ya mhuduma na mtu wa kawaida. Mhuduma ni askari. Askari anaweza tumwa nchi za nje na hata mke wake afe akose kumzika kwa sababu ya shughuli. Askari ya jeshi sana sana, wachana nao wengine wa polisi hapa, au ni wadogo tu. Wale wa jeshi kama wale wako Haiti au ni kiwango kingine, si polisi tu, lakini wamewekwa level kama, wachana na Haiti sana, enda Somalia. Wale huenda huko, hata wengine hupoteza na hata simu haifiki kule. Unajua wewe umezoea Facebook na TikTok kila kitu. Sasa kuna mwanajeshi saa ingine, kwa hivyo wale hukupata ripoti labda ama nilipiga simu hatukuwasiliana hivyo. Saa ingine hii kazi ya jeshi ya kiroho ni ngumu sana. Somebody say amen. Na wakati mwingi utaielewa, na wakati tuko na furaha unaweza dhani tuko na furaha, kumbe hatuna. Na wakati mwingine unadhani tumekasirika na hatujakasirika. Sema amen. Na ndio nilikuambia ni vizuri kuelewa uko kwa nyumba ya aina gani. Usichukue hiyo ukuta, niliona unachukua ukuta sana, just focus kwetu. Sasa unakumbuka jeshi si kanisa ya kijeshi inakuwa na mambo mengi tu. Ndio maana niko hapa na sifai kuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli moja ama ile ingine, Mungu anatusaidia. Na ndio hata ukiombea mhubiri wa vita za kiroho, usimuombee kama ule pasa wa zamani wako. Hapo unaomba kama umesimama, sema amina. Hata ikiwezekana ufungue macho, sababu unaweza kuwa unaniombea usitukie umegongwa na kitu hujui. Unaweza kuwa unaomba kitu itumwe kwako. So nilikuwa kutoka Monday sijakuwa, lakini pia watu walipiga simu tu niwaombe, na si makosa, lazima nikuombee. In fact hata kuna watu kwa naombea na wanapata tu miracles, kukuonesha kwamba kuna kazi za kiroho na za kimwili. Tukirudi kwa maisha ya mwanadamu, huwa iko na unguso wake, na pia tukirudi kwa maisha ya kiroho iko na mambo yake, na